So kinachofuata hapa ni kutengeneza event ambayo matokeo kipindi instructor na upload, basi database yenyewe iweze kucalculate summation, average, lakini itoe status kwamba ni A au ni B plus au ni F, lakini itoe progress kwamba kutokana na matokeo hayo basi amepass au amefail. So hizo ni condition ambazo unaweza kuziweka kutokana na yale matokeo ambayo yatakuwa yameingia. So tutatafuta summation, kisha tutatafuta average, tutaweka status hapa kwamba amepata grade ipi, kwa mfano labda A au B plus au na nini. Na hiyo ni kwa kila data ambayo itakuwa nafanya nini, naingia katika table hii. Kila data inayoingia inakuwa calculated. Kila, yani maana yake kila matokeo yatakapokuwa uploaded inakuwa calculated. So hiyo unaweza ukatumia function mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye database, au unaweza kutumia hizi stored procedures ambazo zinatumika kwenye database. So unatengeneza program ndogo tu kwenye database. Program hiyo ndio itaweza kuchakata sasa mfano huu wa matokeo tu ya kawaida tu, inaweza kachakata hizo summation, average, inachakata yenyewe database. So ili kuweza kuachieve kitu kama hicho, nitakuja kuifungua command prompt, lakini kwenye command prompt, madhumuni ya kufungua command prompt ni ku access database, ku access database kutumia command prompt. So hapa nitaandika change directory, yani cd, afu nitaandika hiyo backward slash, kisha nita click enter. Nitabonyeza change directory to directory ya XAMPP, then change directory to directory ya MySQL, then change directory to directory inaitwa bin, and then hapa sasa naingia kwenye database server. So nitaandika command ya MySQL, naingia kwa user minus user, maana user ni root, minus password, password inaweka space, maana root tumesema hana password, then minus host ambayo na login ni hii computer, so nitaandika tu localhost. By then nitaclick OK kwenye sehemu ya password, of course password root hana, so nitakuwa nimeshaingia tayari kwenye database. So hapa sasa nina select database ambayo ninataka nitengenezee hiyo function au hiyo program, program ambayo ni simple ambayo itakuwa ina calculate matokeo. So nitasema use, nitatumia ile database yangu ambayo ni hapa inaitwa student records. Tulitengeneza database namna hii, kisha na terminate kwa sababu hii ni programming. Kwa hapo nimesha shift my database. So nikitaka kuziona table zangu nitaandika command inaitwa show tables, kisha nita terminate, nitaziona table zangu inaitwa course na nini na users. So hiyo program ambayo naitengeneza inatakiwa ika apply kwenye hii table inaitwa course, kwa sababu ndipo ambapo matokeo yanakuwa uploaded. So nikija kuiangalia inaonekana hivi, hiyo table yetu ya course. So ina course kama communication skills, management na politics na project na hiyo field. So haya ni matokeo ambayo yatakuwa uploaded, lakini kesi ya summation itatafuta database yenyewe na average na status na kutoa final progress ya course kutokana na marks ambazo zimekuwa uploaded. So nitafungua nini notepad kwa ajili ya kuandika hiyo program ambayo nimeizungumzia hapo. So hii hapo. So tunatumia trigger. Trigger ni event ambayo ni program natengeneza kwa kutumia language ya SQL, lakini trigger ni event ambayo unaitegesha, ambapo inasubiria kitu fulani kikifanyika, hiyo event ina take place. So event nitakayotengeneza mimi ita take place pale ambapo data zitakuwa zinaingia ndani ya table. So columns tunazo 13 of course, lakini tutaiconsider sana sana column ya summation, average, status na progress. Hizi data zake zitategemea matokeo ambayo yamekuwa uploaded. So nitaandika hii keyword inaitwa create, ni keyword inayotumika ku create table, ku create database, create user, ku create function na mengineyo. So hapa mimi na create trigger, afu unaandika trigger name. So trigger name mimi naipa jina la compute. Trigger hii tumesema ni event ambayo ina take place pale data zinapokuwa zinaingia au unapo update data nini kifanyike. So mimi ninasema kabla data pale zinapokuwa zinaingia, Basi iweze kucalculate summation, average pamoja na status na course progress. So nitasema before hii event yangu ita take place before insert, then before insert on, kinachofuata ni kuandika table name. Table yetu inaitwa course. Before insert on course, hii trigger itaenda ku take place kwenye column zote ambazo zipo kwenye database. So unasema for each row, then begin. So kipande kinachoanzia hapa chini ndio hiyo ndio itakuwa ni body ya event ita take place. So mimi nataka nitafute summation pale ambapo instructor ana upload hayo matokeo, database yenyewe itafute summation automatic. So nitasema sasa kuna column, kumbuka hii hapa inaitwa sum. So hapa chini nitasema set. Set hii ni keyword inayotumika kuset value na kadhalika. So natumia new dot column name inaitwa sum. Sum ni sawasawa na uchukue haya masomo ambayo yatakuwa yamekuwa uploaded. Kwa nitasema hapa new dot communication skills unajumlisha new dot management practice, so just kuicopy jumlisha then new dot hiyo hapo hiyo management practice plus practice politics, sorry, then plus new dot na paste hiyo politics, then kuna hii project management, then naandika hapa plus new dot project management plus field. So nakuja hapa naandika plus new dot field hii hapo, kisha na terminate. So hapo nitakuwa nimesha set summation. Nakuja kuset average, then namwambia tena set new dot average. Average ni sawa sana idadi ya masomo, of course ni 1, 2, 3, 4, 5. Idadi ya masomo ni matano, so ni sawa sawa na summation ugawe kwa 5 ndo napata average. So ni sawa sawa na new dot summation unagawa kwa masomo ambayo yamekuwa uploaded, then una terminate. Then inakuja kuset status ikiwa average ni less than labda pengine 30, huyo mtu mwandikie amepata F. So nitatumia if condition, nitasema if new dot average, ikiwa new dot average ni less than or equal to 30, hiyo ni condition, then lazima useme alternative. Then nini kitafanyika? Nashuka chini nitasema set new dot status ni sawa sawa na unaweka F, huyu atakuwa amepata F kwa sababu ana chini ya 30 average atakuwa na F. By then na terminate namna hii. So na copy the same code huku, then nakuja kuipaste hapa, nakuja kusema hii itakuwa ni else. Else inakuwa imeunganishwa na if. Else if new dot average ni less than for example 60, then set new dot status sawa sawa na D, then na copy kipande hiki, then na paste chini, nasema tena else if new dot average ni less than for example 75, then set new dot status iwe ni amepata C, then nashuka chini kidogo, else if new dot average ni less than 80 for example, set new dot status itakuwa ni B, tumia capital letter. Then nashuka chini tena kidogo, else if hiyo hapo average ikiwa ni less than 60, sorry hapa 80, hapa itakuwa ni 90 for example, itakuwa ni 90, then set new dot status itakuwa ni B plus. Then na paste tena ikiwa new dot average ni less than 100, less or equal to 100, then set new dot status ni sawa sawa na A. So condition yangu nimemaliza, nimesha test zote, nimetesti max zote. So naandika end, naacha space, naandika if, then na terminate.
Then unakuja kuseti hii course progress. Ikiwa mtu amepata F, huyo atakuwa amefanyaje? Amefeli. So kama ni hivyo basi nitasema if nyingine hii, kumbuka hii if ya kwanza imeshamaliza. So just if new dot status, new dot status ni sawa sawa na F. Ikiwa ni hivyo, then kipi kifanyike? Then set new dot progress, new dot progress itakuwa ni sawa sawa na failed, ameferi. Then nakuja kuandika else, mbadala wake nitasema set, cause ni copy hii, set new dot progress ni sawa sawa na huyu atakuwa amefanyaje? Nasema passed. You just andika passed hivi. Okay, by then nina close hapa, hapa ninafunga na hapa just nafunga namna hii. So ninakuja ku end if hii hapa, end, naacha space, naandika if na terminate. So kisha nina end program yangu kuandika end, then naandika namna hii. So nina copy hichi kipande, of course chote ninakuja kukipaste hapa kwenye server yetu hapa ambapo tulikuwa tume log in hapa. So lakini kabla sijafanya chochote, ninaandika hii hapa delimiter, then naweka namna hii. Delimiter ina maana kwamba MySQL kipindi ina run hichi kipande, of course nikionyesha hapa, ikikutana na kama nilivyoonyesha mara kwanza hapa kwamba MySQL database server ikikutana na semicolon, ukishaandika command na ukaweka semicolon mbele yake, yenyewe ina understand umeshamaliza kuandika line ya statement. Ukiklik enter ina execute. Sasa itakuwa ni shida sana ikikutana na hizi colon, itakuwa ina expect kwamba umemaliza kuandika program wakati program huku bado inaendelea. So tunataka tumwambie a skip kwenye program yetu akikutana na hizi semicolon mpaka pale tutakapomwambia command inaitwa end. So command inaitwa end ndio ita specify kwamba unaweza ukikutana na hii semicolon sasa uka execute. So nikishaandika hiyo delimiter na click OK. So hapo nitakuwa nimeclick OK, tayari nitakuwa nimesha apply hiyo situation. By then nitakuja na paste ile zile kodi zangu nilizozicopy pale. So just paste, sije nizicopy tena. So select, control C, nimezi paste, then inakuja hapa na right click na nimezi save. So query imeshakuwa affected. So nikija hapa na jaribu kuingiza marks sasa kwenye hii hapa. So kumbuka hizi zote communication skills tumeseti default value kuwa kwenye 0. So kwa kukuonyesha tu, ngoja tuone tuliset vipi kwamba kwenye kila somo, kwa mfano hii communication skills nilikuja hapa kwenye default tukabonyeza tukachagua hii as defined, alafu hapa chini yake tukaandika 0. Kwa hiyo na hii nayo ni 0, na politics ni 0, na hii project management ni 0. Unakuja kwenye field ni 0, of course, kwenye summation na kwenyewe unaweka 0, na kwenye average unaweka default. So una choose as defined kisha unaweka value ya 0 ili kuepukana na zile null value. So nitakuja kwenye kuinsert. Suppose kuna mwanafunzi ambaye nikiklik hapa nitaona wale wanafunzi kwa sababu tumeshatengeneza relationship. So kwa mfano mwanafunzi anaitwa Alice na mwekea matokeo yake. So for example yeye amepata 60 communication skills, then hii amepata 50, then politics kapata pengine labda 10, project management kapata 90 na field kapata 40. So summation maanake tulisema system ina calculate yenyewe kwa kila data ambayo itakuwa inaingia. So matokeo haya na just kuandika matokeo ya semester 1. So na click go. So nikiklik go, data zitakuwa zimeingia kwenye database. So nikija kwenye kubrowse utakuja kuona matokeo haya yamekuwa uploaded. So ni ya nani? Ni ya huyu, summation 250, average 50, then status ni kwamba ana D, lakini progress kwamba huyu amepass. So tuje tuone kwa yule ambaye yeye amepata marks ndogo italeta jibu gani. So hapa ana 10, politics ana 0, hii ana 20, then field pengine ana 5. Then matokeo haya tufanye ni ya Juma. So now Tunakuja ku set matokeo haya ni ya semester, for example 2 mfano, then na click go. Nikiklik go, matokeo yashakuwa uploaded. So nikija kwenye browse, unaona matokeo ya huyu kwamba status ana F na progress ana amefail. So instructor yeye atachokifanya ni kuupload tu masomo, lakini mambo mengine yote ya calculations itafanyika kwenye database. Concept nyingine ya kuongezea, kwa mfano unataka udelete hii program ambayo umeandika hapa. So command inayotumika kudelete inaitwa drop. Ukishaandika drop, unaandika hiyo jina ya program. Kumbuka program yetu tuliipa jina la compute huku. Kija juu hapa kabisa tulisema create trigger compute. So lazima ukitaka kuifuta unasema drop, kisha unataja unachotaka kudrop. Nataka kudrop trigger, kisha unaandika trigger name. Trigger name ni compute. By then una terminate kwa kuweka hivi, then una click enter kwa ajili ya kui drop trigger. Kwa mfano mimi nikibonyeza enter hapa, unaona inachonidai, inadai kitu hiki, kitu kinaitwa end. Kwa nini? Kwa sababu ya ile delimiter ambayo niliset pale. So drop trigger compute, unaweka semicolon, lakini ukiklik enter hai execute. Kwa nini? Ina skip hii, inasubiri instruction nyingine na understand kwamba wewe bado unaendelea kuandika code, eh? So ukiandika end ita execute. So now trigger yetu tumedelete haipo, na ukiinsert data haitafanya chochote huku, haitafanya calculations zile ambazo tumeziona. So now basi tuirejeshe ile trigger yetu. So just kuja hapa ni copy, just nije ni paste hapo kwenye hiyo. So imeshakuwa affect. So nikija hapa kwenye database yangu, so nikijust ku refresh hii database yangu, so nisha refresh. So nikija kuitafuta sasa hapa kwenye of course kwenye triggers, nitakuja kuona trigger yangu hii hapa inaitwa compute. So naweza nikai export kuiona imekaaje. So nikijaribu kui expand hapa trigger yangu, utakuja kuiona ni hii hapa. Tuliandika create trigger compute before insert on course for each row begin set haya masomo ambayo ametoka ameupload, set summation, set average na kisha weka course status kama na A au na B, kama na ika progress. Na unaweza ka expand zaidi kwa kufanya vitu vingine kwa kuangalia hiyo trigger. So now hiyo ndio trigger yetu ambayo tuli create.